Namna hiyo, msikilizaji na mtazamaji wetu wa Jadi Yetu, karibu na nianze kwa kukusalimia amani ya Mungu idumu kwetu, idumu na kwa wengine wote pia. Karibu kwenye somo ambalo linatolewa hapa na Mwami Lokoko Rowwominige wa 786, himu ya kuishi kwa waja. Endapo ukihitaji masomo haya, basi usisite kututafuta kwa namba za simu zifuatazo. Ukiwa nje ya Tanzania, usisahau kwa kuanza na alama ya kujumlisha 255 747 088 500. Kwa wewe uliopo Tanzania, anza na 0747 088 500. Tutumie ujumbe mfupi au tutafute kwa WhatsApp tukuunganishe kwenye magrupu yetu ya Jadi Yetu, na huko utapata masomo mengi yanayohusiana na jadi, asili, tamaduni, mila na desturi. Vile vile masomo mbalimbali ya Mwami Lokoko yanapatikana YouTube, andika Jadi Yetu, na hapo usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare YouTube channel yetu. Na chochote kile unaweza kuuliza kupitia kwenye YouTube channel yetu kwa kucomment kwenye somo husika, na Mwami Lokoko atakujibu kama ulivyouliza. Na moja kwa moja twende tukamsikilize Mwami Lokoko kwenye somo la leo. Mwami Lokoko, karibu.
Kwa mara nyingine tena, leo ni siku yetu ya mwendelezo wa somo, na somo letu la leo ni Mungu yuko wapi? Ndo somo letu la leo, Mungu yuko wapi? Kwa maelezo yetu ya kijadi na maelekezo mbalimbali yaliyosema kwamba Mungu huwa yuko wapi. Masomo haya mwalimu, ndiyo masomo yanaenda kutoa utata kwa ndugu zetu. Haya tunayoyasema hapa ndiyo masomo yanakwenda kutoa utata kwa ndugu zetu. Maelezo ya Mungu yuko wapi, nitaanza na taratibu yetu ya jadi. Tumevyoelezwa kwamba Mungu yuko wapi, mpaka tumemjua Mungu imekuwaje. Lazima maelezo yatoke sasa. Huwezi kukaa kusema Mungu Mungu alafu hujatoa maelezo. Sasa maelezo yetu ndio yalianza huko kabla ya kiumbe hakijawa, kabla Mungu hajafanya jambo lolote, hajaandaa mazingira ya aina yoyote. Hapa ndo tunatokea kujua Mungu yuko wapi. Kwenye agenda ya jadi ndo tulielezwa kwamba Mungu mwenye vyote kabla ya kuumba kiumbe na kabla ya kuandaa mazingira, Mungu kwanza alianza kuandaa muujiza wake. Tuita bele ochi longe bata. Tunaelewa kwamba Mungu alianza kuandaa muujiza wake. Baada ya kuandaa muujiza wake, muujiza wake ukawa ndio programu yake Mungu. Wakati anauandaa muujiza wake hakuna mazingira kipindi hicho. Sasa haya ya Mungu yuko wapi, Mungu yuko wapi, tunayajulia hapa sasa. Tunajua kwa ufasaha tu Muujiza ndani yake ndiyo ukaja ukafanya mtiririko wa hatua ya mazingira kupatikana. Kwa hiyo muujiza ulianza kuandaa mazingira kabla ya kiumbe kuwepo. Hapa tunapata maana kwamba kiumbe hakikuanza kuumbwa chenyewe kabla ya hatua hizi. Sasa kwenye hatua ya jadi nyie ndio mkaelekezwa na mkafundishwa vitu vingi tu. Baada ya muujiza ajizi, mazingira yakaanza kufanywa ya viumbe vikubwa, na vile viumbe vikubwa moja kwa moja vikawa jukumu ya kubeba viumbe wadogo wadogo ambao walikuja kukaa ndani ya hiyo miili ya viumbe vikubwa. Viumbe wakubwa ndo waloanza kuumbwa. Hapa ndo kukaja historia ya mbingu. Kwa hiyo mbingu haikujulikana tu ili mradi. Mbingu sasa ni historia yake hii. Na hivi ndivyo wanajadi na wacha Mungu miaka yote duniani ndivyo walivyoelezwa hivi. Ina maana Mungu kama kauandaa muujiza wake, muujiza ukaandaa mazingira, maana yake Mungu yeye hayuko kwenye mazingira. Unatokea kujua kwamba muujiza na mazingira vyote viliandaliwa, isipokuwa vyenyewe ni kabla ya viumbe kuwa, na vyenyewe ndiyo huduma kubwa ya viumbe vitakavyokuja kuumbwa. Kwa hiyo walimu wanajadi na wacha Mungu duniani tukaelezwa kwa hivyo sasa. Tukaelezwa hivyo kwamba Mungu ana muujiza wake, na muujiza wake ndo ukaandaa mazingira yale mahala ambako kutakuja kuishi viumbe. Hapo ndo kikaanza kuumbwa kiumbe cha kwanza, ndo ukasikia mbingu ya kwanza ikaumbwa, ikaishi muda inaoujua yenyewe mbingu, miaka mingi kupitiliza, ikapata mkewe mbingu, zikawa mbingu mbili, na mwisho wa siku mpaka zikatimiza uwepo wa hatua saba. Kwa hiyo wanajadi ndio tukaelekezwa hivyo, tukafundishwa sasa. Kwa hiyo Mungu yuko wapi? Mungu yuko aliko yeye. Aliko Mungu hakuna kiumbe huko, wala Mungu si mwenye kukaa na viumbe. Hapa tunaelewa hatuelewi walimu? Kwa chenga chenga ima kwa ufasaha. Mungu anakaa tena na viumbe vyake. Mungu yuko kama Mungu, akafanya ya kwake kama Mungu, muujiza wake ukabaki kuja kusimamia hii hatua ya mwanzo wa majukumu. Kwa maana muujiza ndo unakuja kufanya kazi, kimungu inaitwa kizi. Kazi ni ya kwetu sisi viumbe, ila kwa ufafanuzi wa diplomasia ilivyokwisha fundisha watu, ni lazima tunatumia hizo lugha ili waelewe kwa haraka.
Kwa hiyo Mungu akakizi kwa yake, hatua hizo zikatokea. Baada ya kiumbe kuumbwa hapo sasa, chenyewe ndio kikapewa majukumu. Kwa hiyo huu muujiza uliotangulia hapa wenyewe ndio unachukua majukumu sasa, unakikabidhi kiumbe. Sio utumwa. Kiumbe kinapewa majukumu. Umeumbwa hapa, lengo ni hili, 1 2 3, hivyo kiumbe kinaelimishwa. Mungu asingeumba kwenye uongozi, wala hata sisi tusingekuaga na wazazi, kwa sababu sisi wote tungeota kama mimea. Lakini ukiona kuna mfumo kwanza wa kwenda leba, ule ni nini? Mwalimu, ule ni nini? Uongozi, Ndio unamchukua mama unampeleka leba. Kwanza akaumie kule. Anapelekwa kule akapasuke, ili apate uchungu wa atakachokitoa aweze kukilinda. Ndio sababu ya Mungu kuweka maumivu ndani ya kiumbe ili kiweze kujukumia jambo lake. Kwa hiyo mwalimu, wewe ukiona unaumia pale makelele, unafikiri labda umeonewa. Kuumia ni majukumu. Baba fulani pampers hakuna, umekwenda mbio. Wewe unakwenda mbio kutafuta na zile pampers. Yule anaenda kuchanika sasa kule, na yeye anakuwa na uchungu mkubwa, ili mtoto wake ukimweka pale, alafu kitu chochote kikimsogelea, hizo ngumi zake. Uwaga hanaga uchungu na mtoto, mzazi yoyote yule. Kubali maneno yangu. Mzazi yoyote huwa ana uchungu wa maumivu yaliyomtokea. Ndio sababu ya kulinda kile kitu pale. We simu iuzwe bei kubwa unavyojua hapa. Simu hii nunue shilingi 100. Utaitupa tu pale, utaambia nitanunua nyingine kesho. Unaambiwa simu ni milioni 3. Alafu wewe kuitafuta hiyo milioni 3 mpaka uipate, vumbi lake anajua Mungu. Sasa unajua hii simu ikipotea ni milioni 3 zingi, unailinda vidogo. Naeleweka vizuri? Hapa ndiyo Mungu sasa akaweka majukumu kwa viumbe vyake. Majukumu ni yale machungu. Mbingu ya kwanza imeumbwa, ikatoka ya pili mbavuni, ikapata machungu yale, ikaanza kumuhendo mkewe. Imekuwa hivi na vile. Haya ndio yakawa majukumu sasa. Kwenye somo la Mungu yuko wapi, ni lazima kuyajua haya. Kuna ulazima hapo wa kuyajua haya. Labda sasa Mungu yuko huku, yuko kule. Mungu yuko aliko yeye, na aliko Mungu hakuna ambacho sio yeye kipo huko. Maana yake huko yuko yeye nje ya kuishi kwa viumbe na mazingira. Sisi tuko ndani ya mazingira sasa humo, na yale majukumu tuliopewa. Huyo hapa akatuletea nguo tunavaa, ni majukumu tu hayo. Huyo hapa akatutengenezea gari tumeendesha, Ni majukumu hayo mwalimu. Nataka kujua la kimungu kwa mwamilokoko ni nini hayo? Majukumu tu, sijatumwa mwalimu mimi. Ni kitu nilicho nacho ambacho wewe huna. Ili uwe nacho ni lazima mimi nikwambie ili uwe nacho. Ni kama mtengeneza gari, asipokupa wewe utakuwa nayo gari? Hapa ndo unatokea kujua majukumu, ndo kuishi. Sasa jukumu la kimungu kwetu sisi tunaambiwa sio utumwa kwa Mungu. Jukumu la kimungu ni anayezaliwa anakuwa moja kwa moja na hiyo program ndani ya jukumu hilo, anakuwa nayo tu. Mwalimu, masomo wapi, imekuwaje? Hakuna anayesomea jukumu, hayupo. Kwa hiyo ukimkuta mtu pale anavua samaki, anafanya mambo gani, yuko kwenye msingi wa lile jukumu, kazaliwa pale, yale mambo yamemtokea, amefanya, wewe leo anakuletea samaki na anakutajia majina yote. Ni majukumu amezaliwa ndani yake. Sasa hapa ukitaka kujua Mungu yuko wapi, wanajadi sasa tumeelekezwa Mungu yuko aliko yeye, yuko nje ya kuishi kwa viumbe vyote na nje ya mazingira ya mambo yake yote. Yaani ukiusikia muujiza, maana yake Mungu yuko nje ya muujiza. Alafu muujiza ndo unabaki unasimamia yale aliyoyapanga viumbe namna gani viweze kuishi kwa kufuata utaratibu. Hapo ndo kukaja neno diargo Mose. Sasa mtu ambaye hajasoma jadi, mtu ambaye hajui Mungu, utamueleza haya, mtapigana vichwa. Mtapigana vichwa kwa sababu ameshasimuliwa mengine. Ndio maana nimeanza na taratibu za jadi na namna tulivyoambiwa na Mungu tunavyomjua, wapi yupo, sisi tumemjuaje. Ndio maana Mungu akaweka memori kubwa tatu. Au hatujazisoma walimu? Memori ya roho, memori ya nameruti, memori ya kimvuli, vyote unavyo mwalimu. Eti unaamka tu asubuhi mwalimu, wewe umejuaje? Wewe kule kwenye mwezi ulikoota ulifikaje? Nikikuuliza hivyo utanijibu? Nikikuuliza inakuwaje mpaka wewe unaota kitu kimefanyika tuseme Nigeria, wewe uko Tanzania hapa, asubuhi unanisimulia vile vile, umejuaje? Ndio tumepita kwenye masomo yote hayo. Ili kujua hayo, ndo kujua Mungu alifanyaje kwa kiumbe. Eti habari za mbali huko utazijuaje? Unajua tuliumbwa na memory tatu, na memory ya mwisho ambayo ni mwili, kazi yake ni kubeba hivi viumbe vidogo vidogo tu. Una minyoo inakutia ghasia, una chawa zinakutia heka heka. Yote hayo yanakuja kuwa jukumu kwako, alafu wewe unayasaidia. Unapokula ugali, chawa zimeneemeka. Unakunywa uji pale, vitu gani vimeneemeka na vyenyewe. Kama na vile wewe unavyokwenda tu kwenye dunia, Unachuma visamvu, hakuna babu yako alitengeneza kisamvu. Au mliambiwa Fumbakasa yeye ndo aliweka miwa duniani? Hakuikuta. Hii ni vitamini iko kwenye dunia. Sasa sisi tunakuja tunatumia hii vitamini iliyochipuka, sisi kwetu ni chakula. Ndo kama wewe ukila ugali ukatoka jasho, hawa viumbe wa kwenye ngozi hawa wenyewe ni chakula, ile jasho. Wanakula mle, wanaemelea watoto wao, jamani, yani kumestawi sana sasa hivi. Wanalisha watoto, wanaenda sokoni, umebeba mambo haya. Lakini kwa sababu mtu ana akili finyu na amekalia kujifikiriaga yeye kwamba yeye ndo kiumbe, kwamba vingine sio viumbe, maana yake masomo haya sasa ndo yanakuja kumpa mwelekeo wa kujua kwamba Mungu kufanya kiumbe, alifanya kiumbe kibebe viumbe wengine, ndo likawa neno jukumu. Mwalimu, wewe ukijikuna ni majukumu hayo. Hao viumbe wote tukiwatoa humu mwilini, wewe huwezi kujikuna. Hisia unatoa wapi wewe? Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo hii hisia ukawekwa nayo ili ujihisi. Oblomider, yani uweze kujihisi kwamba nimefanya hiki, nimefanya kile, ndo ukapata neno tathmini. Kwa hiyo roho kazi yake ina save hivi, umefanya kile, inachukua. Kesho kutwa unajiona mjanja. Nimetoka upele bwana. Umeujuaje? Ni wakulima tu wameenda wamelima, wamemwaga fyodan, wewe unatoka mwili upele. Ukija kutazama jamani, ilikuwa ni nini? Ni viumbe humo ndani ya mwili wako. Kilimo chao ni fasaha, ndo unakuja betini. Hapa ndo kukaja maana ya nyumba ya nini? Betini. Upele ni wa kwako huyo, lakini unaweza ukautia dawa mpaka na wewe ukafa na usiponage. Lakini ukija betini nakwambia mwalimu, acha kula kitu fulani. Viumbe hao umewatia kero, vitu fulani usile. Somo la Mungu yuko wapi ni lazima uyaseme haya. Uanze kusema muujiza wake, mazingira aliyoyaandaa kabla ya kuumba viumbe, mpaka akaja akaumba kiumbe cha kwanza, vikaumbwa viumbe vingine ndani ya viumbe vingine. Hapa ndo unatokea kujua Mungu hakai na viumbe vyake. Unajua wazi kabisa kwamba Mungu yuko nje na viumbe, isipokuwa anaangalia viumbe vyake vyote namna vinavyoishi bila kuviingilia ndani yake. Na hapo ndo kukaja lugha mbalimbali, watu wakahisi kuangalia ni kuwa na macho. Sasa kwenye somo ndo tunayapata yote haya kwa pamoja. Kuangalia ndiyo sifa ya Mungu. Kuangalia ni sifa ya Mungu. Kuona, kutazama, kulola, hii ndio sifa ya nini? Ya kiumbe kwenye kuishi kwake. Lakini lugha za mazoea, kwa sababu tu lugha tumeikuta pale moja kwa moja, ndugu yangu angalia pale. Mwalimu, hiyo ni lugha ya mazoea. Ndugu yangu tazama pale, uko sahihi. Ndugu yangu umeona huku, uko sahihi. Jana nimelala bwana, nimemwona Mzee Nyerere. Umemlola Mzee Nyerere amelala kwake kule Gongo la Mboto, wewe huko tuseme Singida huko. Umemuonaje? Naambia wewe hujamuona.
Wewe umefanya nini? Umemlola. Hizi ndo njia za kiumbe sasa. Lakini anayeangalia ni Mungu, pasina macho, pasina viungo, pasina tathmini ya kawaida. Kuona, kulola, kutazama ni tathmini za kawaida. Hizo ndo tukapewa sasa watu wa majukumu na viumbe ndani ya majukumu. Tunaona hapo, tunafanya hicho, tunafanya kile. Bila kuyasema haya mwalimu, tutabaki na hizi habari kila kukicha. Mungu yuko wapi? Mungu yuko wapi? Lakini kwenye ya Mungu tumeambiwa, na ndo haya nayasema. Ukishasikia Mungu yuko aliko yeye, maana yake hayuko na sisi pamoja, ila agenda zake zinatufikia kokote tuliko. Agenda zake sio yeye Mungu. Ukisikia ameandaa muujiza ajizi, hizi ndo agenda zake ambazo na zenyewe si viumbe, ila zinafanya zaidi ya kiumbe kinavyofanya. Haya ndo yakabaki yanafanya yake Mungu. Kwa wacha Mungu wakaeleweshwa hivyo na wakajua kumbe Mungu yuko aliko yeye. Na ndio maana kwenye maombi utaona tunaomba na kusema Mungu uko uliko popote, watuswiki nia. Angekuwa yuko hapa tungewaambia Mungu uko hapa, tuswiki nia yetu. Yuko aliko, lakini popote anatuswiki nia kwenye hatua zote za kuishi. Kwa hiyo mwalimu, somo limelohitajika kwa walimwengu kwamba Mungu yu wapi kwenye taratibu za jadi, nadhani zimeelezewa vyema hapo. Tukijivuruga ni sisi na akili zetu. Tunajua kwamba Mungu yuko aliko, ila sisi tukimuomba ima kuabudu yake kokote yanafika. Ndio maana yako yake aliyoyaandaa, na hayo hayakuwaga viumbe, na kisha viumbe vikaandaliwa hapo, alafu vikapewa majukumu visimamie akili zao timamu. Kila viumbe unaowaona hivyo walivyo, kuna majukumu yao walipewa. Lakini majukumu fasaha ni mpaka kila viumbe vijue jadi ya kwao. Tuitabele ochi longe bata. Kwa tafsiri ya viumbe ndio vyenye jadi zao. Jadi ni vile vyanzo vyao. Kama sisi mtu wa kwanza na mke wake, hiyo ndo jadi yetu sisi, na huo ndo umoja wa kuishi kwa watu wote. Watu wakishakuwa waelewi, sasa ni kazi ya nyie mliopewa midomo kusema. Ukitaka mtu tu aelewe bila kueleweshwa, maana yake wewe sio mweleweshaji. Hapa somo linatuelezea kwamba Mungu yuko aliko yeye, na aliko Mungu hakuna kiumbe huko, wala Mungu si mwenye kukaa na viumbe kwa namna alivyo. Sisi tukapewa lokesheni zetu, mazingira yetu, tukaendelea kuishi huko. Ndio tukaanza masomo ya sakibari, muujiza huko, Honore Sanus, Santi Igil, vyote vile ili uvijue. Sasa tunakuwekea masomo ya taswira pale, kwa maana masomo ya michoro.
Michoro yetu mwalimu ni ile pale inatueleza Santigili ni hii, jambo hili liko hivi, viumbe wanaishi hapa iko hivi. Kwa hiyo wameenda hadi huko kwenye masomo ya michoro, hata kwenye mtandao wamejua kitu. Ukiongea ufasaha huu ni zama za kuondoka kwenye ubishi. Walimu, ni zama za kuondoka kwenye nini? Maelezo ya mbingu kimichoro hatujayaweka pale mtandaoni na sehemu zote. Mmewahi kuona kuna comment ya mtu ambaye anayajua yale? Mpaka nyie wote mtalamba udongo huu. Ni sababu gani hakuna comment? Ni zama za kuondoa ubishi kwa Mungu. Kwa hiyo sasa mwalimu wa jukumu nakuja mapunguani wakosaji. Tatokea hajasikiliza hata chochote wala nini, utaona yeye kaanza kusaruka, akasema, akatukana, huyo unampuuza, unamwacha. Lakini wewe ukiwa na akili unatazama mwanzo mpaka pale, akili yako yote inakwisha. Unaambiwa wewe uliumbwa ili uwe na utii, kwa sababu hauna kipya utakifanya kwa Mungu. Uwe na utii alafu fanya kazi zako. Unaimba mziki, fanya mziki. Unalima pale, fanya ukulima, watu tupate chakula. Dereva, endesha magari yako pale, tufanye safari, twende Kongo, twende Nigeria, huko wapi. Fanya vitu hivi. Haya ni majukumu yetu, na yote yanakusanywa na umoja wa kuishi kwa watu ambao ni taratibu yetu ya jadi. Tuitabele ochi longe wacha. Neno hili ndo likatupa nafasi ya watu wa Mungu kujua Mungu alipo. Hapa ndo watu wa Mungu wakajuaga kwamba Mungu yuko aliko yeye, ikawa ndo lugha tosha hiyo. Kwa hiyo nikimaliza na hilo, kwa wacha Mungu mnalielewa kwa ufasaha, na hata wale ambao walikuwa hawamjui Mungu sasa wanatokea kujua kumbe uchanganuzi kwenye jadi ulichanganua kwa namna moja, mbili, tatu. Kila mtu pale sasa anakuza akili yake taratibu tu. Kwa hiyo nikiachana sasa na hatua hizo za uchamungu, ni jambo linajielezea na ni fasaha kwenye somo letu la Mungu yuko wapi. Tayari sisi tunajua wazi kwamba yuko aliko yeye, na tunajua wazi kwamba Mungu hakai na viumbe vyake, na hivyo tukabaki na ufasaha huo wa kuishi kwa maisha haya unaotuona tunayo sasa. Tumemjuaje? Kwa wale waliotunza jambo lake Mungu tu. Kuna ambaye kapata jina lakini ufasaha hana, ndio hao wanahangaika. Huyu hapa anataja Mungu lakini kumbe anaabudu mtu fulani. Huyu hapa anataja Mungu kumbe anaabudu jiwe fulani. Hawajakatazwa kutaja, wote tunaruhusiwa. Kwa hiyo hao wote wanaotaja sasa tunaletana kwenye hoja, alafu yuko aliozaliwa kwenye ufasaha huo, ndo wa kwanza unanikuta mimi hapa, wa pili unakuwa ni wewe mwalimu, wa tatu mhalimi pale, na wa nne ni ameusikia huku akiwa na akili timamu. Mwenye akili timamu tu yoyote akishasikia pale anakwambia ili jambo ndiyo jambo fasaha. Na wacha Mungu ndo tukabaki tumeelewa hivyo. Ndio maana mkaingia bara la Arikasi huku hamkuwaga mnasikia habari za nimeongea na Mungu ndani. Sababu kubwa walikuwa wanajua Mungu ni nini. Ndio sababu ya mimi sasa kuchukua somo hili kulitoa, na ni makala tu, ambayo inakufaa wewe, inamfaa na ndugu yetu yoyote, ndugu yetu yoyote. Tuitabele ochi longe bata.
Msikilizaji wa Jadi Yetu, nadhani umemsikiliza Mwamilokoko kwa umakini mkubwa sana. Acha nikukumbushe namna ya kutupata endapo ukihitaji somo hili, tutafute kupitia namba hii. Ukiwa nje ya Tanzania usisahau kuanza na alama ya kujumlisha 255 747 088 500, na ukiwa ndani ya Tanzania anza na 0747 088 500. Popote pale ulipo duniani tutafute kupitia namba hiyo, tutakutumia somo hili na litakufikia. Nikushukuru kwa kumsikiliza Mwamilokoko kwa somo hili la leo. Endelea kufuatilia Jadi Yetu.
Elombe umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote. Ni wakati wetu wa furaha kwa kukutana pamoja kwa kumbukumbu ya mtu wa kwanza na mke wake, yeah. Tusipofanya hatuwezi kujua mwanzo wetu ulikuwa wapi na tutaishia wapi, oh, wapi. Kwa maana lenyewe ndo tunzo liliyetunza agano letu mimi na wewe. Elombe umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote. Mambo tuliyoaswa kwa wazee ndiyo mambo muhimu kabisa ambayo si tunapaswa kuyaishi hapa duniani. Na mambo hayo ni kujiimiza akili zetu, tuhakikishe tumerudisha umoja wa utu. Tukiona tumeliweza hilo, tumefanikiwa kwenye dunia. Tukiona tumelishindwa hilo, tumeharibikiwa kwenye dunia. Kwa maana hilo ndo jukumu tulilopewa sisi wote, sisi wote. Elombe umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote. Na kazaliwa Mwamilokoko rowwominige mtoa Mungu kwetu, kwa kuja kutoa ufunuo, kila mmoja ajue kwamba hili ndo jambo letu, na kila mtu ana kwao, ila sisi wote na watu wote tuna kwetu. Bila shaka kwaona mtu hapawezi kufananishwa na kwetu, ambao tupo hapa tumekusanywa na upendo na mapenzi ya kimungu. Hakika tumejaliwa Taendelea kujali, kwa maana ndo maisha yetu katika kumtii Mungu aliyetuumba. Elome, umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote. Elome, umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote.